Habari, kwa majina naitwa Dr. Salim Mipawa, ni mkurugenzi wa Dr. Salim Mipawa Traders Company Limited inayopatikana Kinyerezi, Dar es Salaam. Dr. Salim Mipawa Traders Company Limited tunajihusisha na biashara tofauti tofauti, lakini kwa sasa biashara kubwa ambayo wengi sana wanaifahamu ni biashara ya uuzaji wa pikipiki, uuzaji wa bajaji pamoja na maguta. Kusema uuzaji wa pikipiki ni za matairi mawili na matairi matatu, lakini pia katika matairi mawili na matatu ndio tunapata huko bajaji pamoja na haya matoo ya kubebea mizigo. Mimi kama Dr. Salim Mipawa ni kijana ambaye nilipata wazo hili la kufanya kuuza hizi pikipiki, kutoa mikataba kwa bajaji ni pale tu ambapo nilikuwa nimepata changamoto. Tulianza kwa kuajiriwa na ndio maana ya hili jina la Dr. Salim, lakini baada ya ajira kuwa imeyumba kidogo 2015 16 tukahamia katika hizi biashara za kufanya bodaboda. Nimefanya kazi ya pikipiki nikiwa kama dereva bodaboda, na baadaye nilipata afueni kidogo na maisha kubadilika, ndipo nikafungua biashara ya kuuza hizi pikipiki kwa lengo moja. Wakati tunafanya biashara ya bodaboda, tulikuwa tukutana na changamoto za mabosi, changamoto za wateja. Nilitamani na mimi kufungua ofisi ya kuuza pikipiki na kutoa mikataba kama dereva bodaboda, ili angalau basi kuondoa ile kero ya mikataba kati ya madereva na mabosi. Na ndio maana ukifuatilia katika ofisi yangu pia, licha tu ya kutoa mikataba na kutoa mikopo ya pikipiki, pia tunasimamia hivi vyombo vya moto. Kwa nini tunasimamia vyombo vya moto? Ni tunataka kuwa katikati ya dereva na bosi, kwa maana mwenye mmiliki wa pikipiki, ili inapotokea migogoro yoyote tuwe tuna uwezo wa kutoa ushauri wetu wa kisheria ama ushauri wa kibinadamu kidogo, kwa sababu kumekuwa kunazuka mabosi ambao wameanzisha hii biashara kimaslahi yao zaidi. Kusema kimaslahi yao zaidi ni kwamba bosi anampatia dereva pikipiki wa mkataba miezi 13 mpaka 14, lakini unakuta dereva ameendesha mkataba miezi 12 ama amebakisha mwezi mmoja wa mkataba, amechelewesha tu kidogo marejesho, basi bosi ameipokonya ile pikipiki na kuiuza. Sasa wakati mimi nipo kama dereva wa bodaboda, nilikutana na hizi kesi, pengine hata mimi nishakunyang'anya mikataba. Kwa hiyo nilipopata wazo la kufungua ofisi ya kuuza pikipiki, ndipo nikaamua sasa nitoe na mikataba na nisimamie hii mikataba baina ya dereva na mabosi. Hatukatai kwamba madereva wanakuwa ni wasumbufu, lakini kuna namna nyingine ya kuweza kusaidiana, maana kwamba mtu kama amefanya kazi zaidi ya miezi 12 unaweza ukamuelewa kidogo akaendelea na biashara. Sasa tulikuwa hatuna uwezo wa kufuata mitaani mikataba ambayo tayari watu washaingia. Tukaamua tuanze sasa na kutoa hii mikataba hapa hapa ofisini kwetu na kuendelea kuisimamia hiyo mikataba hapa hapa ofisini kwetu ili kuweza kupunguza hii hadha ya migogoro ya madereva pamoja na mabosi. Lakini kikubwa, kama dereva wetu sisi tulimwamini na tukumfanyia assessment zote, kwa maana ya kutuletea wadhamini wake, kwenda ofisi nyumbani kwake, pamoja na kutuletea barua za utambulisho wa mtaa na wadhamini wake. Dereva huyu akipata tu mkataba, ikitokea tu sasa ameshindwa kufanya marejesho, sisi tutafanya marejesho kwa niaba yake kwa bosi ambaye amenunua pikipiki kwetu na kumpatia dereva. Lengo ni nini? Lengo ni kumsaidia dereva kumiliki chombo chake yeye mwenyewe kwa muda mfupi na kupunguza hii migogoro ya mikataba. Wengi wamekuwa wakijiuliza, mwana kwenye interview tofauti tofauti na vipindi tofauti tofauti vya TV, radio, nimekuwa nikiulizwa, nimekuwa nikiendesha pikipiki kwa muda kadhaa na niliwezaje kutoka mpaka kufika kumiliki kampuni. Na baadhi ya watu wamefika mbali zaidi, wameona kama ni story tu zile za watu ambao wanatengeneza ili kupata attention kutoka kwa watu. Ni ukweli nilikuwa dereva bodaboda, lakini kabla ya kuwa dereva bodaboda nilipata nafasi ya kufanya na kazi na watu. Kuna baadhi ya madaktari ambao ni maarufu sana mtandaoni, nimeshawahi kufanya nao kazi, lakini kulitokea kuna changamoto tu na baadhi ya vituo vya Hebos vikafungwa. Kwa hiyo tukawa hatuna kazi, ikabidi turudi mtaani fight tu, tusubiri kesho yetu. Huwezi kusubiri kesho yako ukiwa uko nyumbani. Kwa hivyo wakati tunasubiri siku Mungu ataporudisha tena hali ya zamani, Na tukarudi tena kazini, basi tutafute namna ambayo tutaweza kujikimu hapa katikati. Kwa hivyo wakati tunafanya hizi kazi za dereva, kuendesha bodaboda, tulikuwa tuna malengo na tulikuwa tuna matarajio. Kwa hiyo niliweza kutoka katika hii hatua ya kuendesha pikipiki mpaka kumiliki ofisi yangu ni kwa juhudi tu mbalimbali. Juhudi mbalimbali za kwamba kufanya kazi kwa juhudi, kuhifadhi kile kiasi kidogo ambacho nilichokuwa nakipata, lakini wakati mwingine kujiunga na baadhi ya vikundi kama vikoba, SACCOS, ili viweze kukusaidia kupata mtaji wa kufanya kutimiza lengo lako. Hicho ndio ambacho kikubwa ambacho nimekifanya kwa kipindi chote ambacho nikiwa niko dereva bodaboda. Na natarajia kufungua SACCOS yangu ama ni vikoba vyangu kwa ajili ya kuwakusanya vijana ambao wana ndoto na hawana mtaji, yaani hawana namna ya kupata mtaji. Kwa kuna namna ambayo unaweza ukajiinvest taratibu taratibu. Kwa lugha ndogo au fupi sana, nilikuwa nikiweka akiba kwenye vikundi vya vikoba na kufika hatua ya kutaka kufanya wazo langu, maana yake nilikuwa na uwezo wa kukopeshwa pesa na kufanya jambo langu. Kwa hivyo niliweza kutoka katika kazi ya bodaboda kwa staili hiyo, kwa kujiwekea akiba kidogo kidogo kwenye kikundi ambacho nilikuwepo, na hatimaye wakanikopesha pesa, wakaniamini, na mpaka sasa namiliki ofisi yangu. Sasa kuna watu wanadhani kwamba labda ili umiliki kampuni unahitaji uwe na mamilioni ya fedha, ama mwanzo unatakiwa uwe na mtaji mkubwa sana ili kusudi kuweza kurun business kama hii. Lakini kwa kawaida kabisa, kwanza mtaji wa kwanza ni nia. Yaani unaweza ukawa una pesa ila nia na dhumuni lako likawa linakutoa kabisa, una uwezo kufanya hicho kitu na usifanikiwe. Lakini mtaji wa kwanza ni kuwa na nia na imani katika kile ambacho unataka kukifanya, unaweza ukakifanya hata kwa mtaji wa shilingi ngapi, hata kama kwa mtaji wa kidogo tu, lakini unaweza kukifanya. Kwa mimi kwa uchache kabisa nilianza na mtaji wa milioni 3. Mtaji wa milioni 3 ulikuwa una uwezo kabisa mimi kununua pikipiki moja kwa bei ya jumla. Baada ya hapo sasa ndio mtaji wangu ukazidi kukua kutokea kwenye ile pikipiki moja. Niliwezaje? Unajua kibinadamu mtu anatamani akikuta pikipiki zimekaa 20 pale ndio anaweza akavutia kufanya biashara na wewe. Nilianza kwa ugumu sana, mtu anakuta pikipiki moja, tuseme labda ni ya kampuni moja, labda anataka pikipiki ya kampuni nyingine, wewe huna. Unahitaji kumshawishi sana aweze kukuamini, kukuachia hela yake, ukamtafutie, kesho aikute. Lakini kingine kikubwa kilichonifanya nifike hapa ni uaminifu. Uaminifu, kwa mfano, mteja anakuja anataka pikipiki ambayo wewe huna. Na huna uwezo wa kuweka pikipiki hela zote hapo. Sasa unamwambia bwana, wewe ukiniachia pesa yako, kesho nakuta pikipiki yako. Kwa hiyo anakuachia hela yake, lakini wakati anaondoka anakuwa na wasiwasi, nimeacha hela yangu pale, kweli itawezekana? Basi ikiwezekana, manake umempa akili nyingine na wazo lingine kusema kwamba okay, kumbe vijana wanaweza kuaminika. Imekuwa ni vigumu sana kumwamini kijana kwa sababu ya matamanio yetu. Anadhani kwamba akikupatia pesa yake tayari sasa utaingiza kwenye anasa, utaingiza kwenye mipango yako mingine, lakini kikubwa kwanza ni nia na malengo. Kwa hiyo nilianza na mtaji wa milioni 3 ikiwa ni sawa sawa na pesa ya kununua pikipiki kwa bei ya jumla, pikipiki moja. Na nilianza na frame moja. Ukitoka hapo nje unakuta frame ziko zaidi ya 6. Lakini nilianza na frame moja ambapo nilipia miezi miwili. Miezi miwili kwa mwenye nyumba ilikuwa ni ngumu sana kuniamini na kunielewa, kunikabidhi mkataba wa miezi miwili. Ukishazoea wapangaji wengi wa nyumba wanatoa miezi 6, miezi 3, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kulipa. Aliniamini akanikubalia nikalipa miezi miwili. Na nilikuwa mimi ndo kila kitu. Reception ni mimi, yaani mapokezi ni mimi, ni mimi ndio nikague pikipiki, ni namna nimkabidhi mteja. Wakati huo nishauza pikipiki moja, sasa hivi maana yake haipo tena display mbele. Natakiwa nitoke niende Kariakoo ninunue pikipiki nije tena kuiweka tena katika ofisi yangu. Mpaka sasa hivi nazungumzia mtaji wa pikipiki zaidi ya 40 au zaidi ya pikipiki 50 ninazo sasa hivi. Ni kwa sababu ya pikipiki moja niliyoanza nayo. Kwa hivyo nisikukatishe tamaa ambao unafikiria kufanya biashara hii inayofanya mimi, lakini pia nikuambie tu haihitaji mtaji mkubwa sana. Mtaji wa kwanza kabisa ni dhamira kutoka katika moyo wako. Mimi ningekuwa na dhamira ambayo kesho nisingeweza kuisimamia, maana ningekata tamaa, kwa sababu katika hii biashara nilivyoanza Vikwazo ni vingi na ni vikubwa. Kikwazo cha kwanza kinatokana kwa mteja mwenyewe. Kwa mara ya kwanza anamface mteja, anakuonyesha kwamba kutokuridhika na idea yako uliyomletea, kwamba wewe una uwezo wa kusimamia pikipiki yangu, unawezaje kunitafutia dereva mimi akaniletea hesabu kwa wakati, unawezaje mimi nikakupa 2,500,000, 2,600,000, 2,600,000 ukaniletea pikipiki kesho. Pengine zamani huko nyuma alishalipa hiyo pesa na hakupata pikipiki. Kwa hiyo mteja anakutana mara ya kwanza unamface tayari ameshakukatisha tamaa kutokana na historia anayokupa yeye. Na sasa hapa nitawezaje? Ikitokea nimedelay ya muda inakuwaje? Lakini tumeweza kuvuka na hivyo vikwazo kwa sababu dhamira ya moyo wetu ni kesho kuja kuwa mawakala wakubwa sana wa kuuza hizi pikipiki. Kuna baadhi ya watu tumekuwa tukifanya nao kazi, siku ya kwanza kabisa na ukamwambia shida yangu mimi ni kufika pale, yeye hakuiona ile sehemu nataka kufika, kwa sababu yeye sio mwenye ile ndoto. Wewe unampa tu story, na story kuna mtu kuikubali au kuikataa. Kwa hiyo ukimpa story ya mafanikio yako au story ya malengo yako, ni ukubaliane na yeye kukubali au kukataa. Kwa hiyo kukataa kwake unaweza kuona usoni kwake na asikwambie, lakini ni ukweli kwamba amekataa. Kwa hivyo nitumie fursa hii kukwambia wewe kijana mwenzangu ambaye unatamani kufanya biashara yoyote ile, inawezekana sio pikipiki, inawezekana ikawa ni biashara nyingine tofauti, na mtaji uliokuwa nao ni mdogo sana, pengine hauwezi hata kufanya hiyo biashara. Jipe moyo, pambana, pambana, pambania ndoto zako, unaweza ukafika katika pale sehemu uliyofika. Leo mtu anaona kwenye TV, anaona kwenye YouTube, kwenye Instagram, fikra na akili yake inakuja moja kwa moja, jamaa ameanza na milioni zaidi ya pesa nyingi sana. Nataka nikutoe tu wasiwasi ni kwamba chochote kinawezekana. Mtaji wa kwanza ni nia yako kutoka moyoni mwako. Yangu makubwa sana ni kuwa wakala mkubwa sana wa pikipiki. Kama sio kuwa wakala wa pikipiki mkubwa, niwe ni supplier, niwe msambazaji. Yaani mimi mwenyewe niwe na uwezo wa kuagiza mzigo kutoka huko unapotengenezwa kwenye kiwanda chao India ama China, basi niweze kufanya hicho kitu. Na nitawezaje kufika huko na nilitamani vipi? Yaani mimi nimetamani kwanza wamiliki wa hii kampuni yangu awe ni mjasiriamali mdogo. Na ndio maana katika kampuni yetu tumeanzisha utaratibu wa uwekezaji. Mtu unaweza kawa una kiasi kidogo cha pesa na unatamani kufungua biashara ya kuuza pikipiki, tunakwambia sasa haina haja ya kufungua frame, huna haja ya kulipa wafanyakazi wala kulipia TRA swala nini, unaweza kufanya biashara na sisi. Ukaleta biashara yako na tukafanya vizuri tu, kwa maana kwamba ukanunua pikipiki kwa bei ya jumla na sisi tukakuuzia kwa rejareja kutokana na kwenda kote kwa wateja wetu waliokuwepo Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, Dodoma pamoja na Mwanza. Kwa hiyo unaweza kuwa na mtaji mdogo tu wa 2,550,000 itakuwezesha kununua pikipiki kwa bei ya jumla, na sisi tukakusaidia kuuza kwa bei ya rejareja na tukakupatia faida yako kwa muda kwa kuwa tumekubaliana. Hivi itakusaidia wewe kumiliki, kuwa sehemu ya umiliki wa biashara yetu. Kwa hiyo siku za usoni au siku za mbele tunatarajia kuwa wauzaji wakubwa wa pikipiki kwa kushirikiana na wajasiriamali wadogo wenye uwezo mdogo kabisa wa chini wa kununua pikipiki kuanzia pikipiki moja. Kwa hiyo tutumie fursa hii, wewe mjasiriamali ama wewe unahitaji kumiliki kampuni yako, unaweza ukaanza na sisi, baadaye ukamiliki kampuni yako kwa mtaji mdogo uliokuwa nao, ukaanza na sisi ukaukuza mtaji wako na baadaye ukaweza kufungua kampuni yako binafsi wewe mwenyewe huko ulipo. Kama jinsi ilivyokuwa kwenye familia, mtoto akipiga hatua na akatoka nyumbani kwa maana akafanikiwa, unakuta familia nzima inamwangalia yeye. Basi hata mimi vile vile nilipofanikiwa kutoka kwenye biashara ya kuwa dereva bodaboda na tulikuwa tuna marafiki zetu huko wakati tunaendesha hizo pikipiki, hata wao pia wametumia fursa hii kufanikiwa katika mambo yao. Mambo gani? Unakuta mtu anatamani kutoka katika utumwa wa mkataba. Wakati mwingine anatumia utumwa kwa sababu ni kila mwezi, kila wiki upeleke hesabu kwa bosi. Anataka kumiliki pikipiki yake na pengine hana uwezo wa kununua pikipiki kwa keshi. Sasa hao ndio nilianza nao kuwatoa pale ambapo na mimi nilikuwepo, kuyaona yale machungu ambayo na mimi niliyapitia, nikawapa fursa mojawapo ya kukopa pikipiki bila kuwa na riba ya aina yoyote. Nikisema haina riba aina yoyote, maana yake Pikipiki kama nauza 2,650,000, basi niliwapa nafasi ya kukopa pikipiki kwa bei ile ile ya bei ya jumla, kwa maana atatoa kianzio kidogo cha pesa na ataendelea kunilipa taratibu kwa muda wa miezi 6 na kufikisha kile kiasi cha pesa ambacho ningenunua pikipiki kwa bei ya keshi. Kwa hiyo kwa kumsaidia huyu dereva bodaboda atakuwa amemiliki pikipiki yake kwa muda wa miezi 6, japokuwa ni kwa kidogo kidogo, lakini amefanikiwa kumiliki pikipiki yake kwa masharti nafuu sana. Na sijafanya utafiti wa kutosha, lakini sidhani kama kuna watu wanaweza wameshawahi kufanya kitu kama hiki, kumkopesha dereva pikipiki bodaboda pikipiki ambayo atairejesha pesa kama jinsi ambavyo angenunua kwa keshi. Kwa hiyo nilianza na madereva hawa pikipiki kwa sababu ndipo nilipokuwa nimetoka. Wakati mwingine ndio marafiki zetu wanapoona umetoka, wanakuona kwenye TV, wanakusikia kwenye maredio, ni wa kwanza wao kupigia simu kwa sababu wanakufahamu, mpaka na shida ya moja mbili tatu, naomba unisaidie. Kwa hiyo kwa kuwa lengo la kufungua hii kampuni, kufungua hii biashara ni kuondoa hizi shida za migogoro ya mikataba baina ya madereva na mabosi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana mimi kumpatia mkataba au kumkopesha bodaboda pikipiki bila kumwekea kiasi cha ziada. Kwa hiyo nimejaribu kusaidia watu wengi kidogo kwa kadri ya uwezo niliokuwa nao, lakini pia wengine nilioshindwa kuwasaidia mimi direct, niliwatafutia mabosi ambao niliwatengeneza mimi. Unajua mabosi wa kuwatengeneza maana yake unanisikia sasa hivi unataka kufanya biashara ya pikipiki, nitakutengeneza kwa jinsi ambavyo ni win-win situation, kwamba yeye dereva nitampatia atakuwa na manufaa ambayo hayatamuumiza, na wewe mmiliki wa bodaboda basi utapata pesa yako ambapo haitakuumiza. Kwa hiyo nilijaribu kusaidia kwa namna hiyo, na vijana wengi wametoka kupitia mimi wamefanikiwa. Lakini tukitoka tu kwenye wale ambao wamesaidiwa kwa kupatiwa mikataba au mikopo ya pikipiki ambayo haina riba, kuna baadhi ya watu wametamani kufanya biashara ya kuuza pikipiki. Wametamani kufanya biashara ya kuuza pikipiki na walikuwa na mitaji midogo. Mathalan, kuna mtu amemaliza mkataba wa bodaboda, ameona labda sasa ni wakati wa kuachana na pikipiki na kuamua kufanya biashara. Sasa wanakufuata, sasa unawezaje kufanya biashara au uliwezaje kutoka kwenye biashara hii ya pikipiki na ukawa na ofisi yako? Sasa namwambia tunaweza tukafanya mtaji huu mdogo uliokuwa nao tukafanya biashara kwa pamoja, ili sasa uukuze huo mtaji wako na wewe ukafungue biashara zako. Kuna mtu ambaye ni mshuhuda wa kwanza, sasa hivi anamiliki biashara kubwa sana ya nafaka Mbagala. Nisingependa kumtaja jina lake kwa sababu hajanipa hiyo ruksa. Ikihitajika basi tutajaribu kufanya mahojiano naye, atoe nao ushuhuda wake, ajaelezea aliwezaje kutoka katika biashara kuwa yeye dereva bodaboda mpaka kumiliki ofisi kubwa ya kuuza nafaka. Aliwezaje kutoka? Alivyopata wazo la kufanya biashara, alinifuata tukajadiliana, nikamshauri kutokana na biashara unayotaka kuifanya inahitaji mtaji mkubwa kidogo, lakini na mimi sasa hivi nina nafasi ya kukusaidia ukafanya biashara kupitia kampuni yangu. Sasa nunua pikipiki kwa bei ya 2,550,000 na sisi tutakusaidia kuiuza katika wateja wetu. Ukifanya huo mzunguko wa muda wa miezi 6 utakuwa umefikisha kiasi hiki ambacho kinaweza kukusaidia wewe kufungua hiyo ofisi unayoitaka. Ni kweli akawa nimuelewa, akanielewa, tukaingia mikataba licha ya urafiki, tukaingia mikataba ambayo inamhusika mwanasheria, tukafanya naye kazi kwa muda wa miezi 6. Akawa tayari ile pesa 2,550,000 aliyoiweka haijawa tena 2,550,000, ilipanda na kufikia kiasi ambacho angeweza kufungua ofisi yake, japo kwa kuanzia akafungua ofisi yake ya kuuza nafaka ambayo iko Mbagala, na mpaka sasa hivi ninavyokuzungumzia ni kwamba amepanua ofisi yake, na zaidi kubwa amefungua ofisi nyingine ipo Kinyerezi na anauza nafaka za maana mchele, unga, maharage, kwa anauza hizo nafaka. Kwa hivyo wanufaika wengi ni tamani wao watu wa chini. Unaweza kama ukatangaza tenda ya kufanya biashara na watu wakaja watu wengi sana, ambapo wana uwezo wa kununua pikipiki zaidi hata ya moja, mtu pikipiki 10, pikipiki 20, utafanya naye kazi. Lakini nitamani yule mtu wa chini kabisa hawezi kunielewa, lakini kwa bahati mbaya anayekuelewa labda ni mtu ambaye amevuka grade fulani, ana uwezo wa kununua pikipiki 5, 7, 10, ukafanya naye kazi. Lakini yule mtu wa chini zaidi ndio tutamani awe mnufaika. Kwa hiyo wanufaika ni wengi, kuna wanufaika kupata pikipiki na kufanya wao kazi, na kuna wanufaika kwa kuwa sehemu mojawapo ya umiliki wa kampuni yangu, au ni sehemu mojawapo ya mtaji uliokuwepo katika kampuni yangu. Nje ya biashara hii ya kuuza pikipiki au kukopesha pamoja na kutoa mikataba, Kama ilivyokuwa jina langu la Dr. Salim Mipawa, ni kabla sijaingia katika biashara ya kuuza pikipiki, biashara ya kuwa bodaboda, nilitoka nikiwa nikifanya biashara ya matibabu. Nilitamani siku moja nikipata mtaji nitarudi tena kwenye biashara yangu ya kutibu watu. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana kutoka moja kwa moja kwenye biashara ya pikipiki uvuke tu uwe daktari. Yaani hapo lazima katikati ungewavuruga watu. Lakini nilichokifanya, licha ya kupata mtaji na biashara ninayopenda mimi ya kutibu watu, nikaona kwanza nianze na biashara ambayo tayari watu wameniona. Wameniona macho, wengi ndio wameniona kwenye biashara ya bodaboda. Hata kuna baadhi ya watu wakisave namba wakipiga, amini kabisa imeandika bodaboda Kinyerezi. Kwa hiyo nikaona ni sio rahisi sana utoke leo ujitangaze wewe ni daktari unatibu maradhi kadha wa kadha, italeta shida kidogo. Kwa hiyo nilichoona kwanza starting point ilianza kwenye masuala ya kuuza pikipiki, kukopesha pikipiki na kutoa mikataba ya pikipiki. Lakini mipango mikubwa iliyokuwepo sasa tunaelekea katika mipango mikubwa ambayo ni kuuza dawa za kutibu matatizo mbalimbali. Nikisema dawa za matatizo mbalimbali ikiwemo ni matatizo ya uzazi kwa wanawake, matatizo ya uzazi kwa wanaume, shida ya UTI, fungus, maradhi sugu ya pressure pamoja na kisukari. Dawa zake zipo tayari, tumeshaandaa mipango mahususi. Hivi karibuni tutawatangazia tu namna gani unaweza kupata hizi dawa zetu, na ni mkoa gani inaweza kupata. Dar es Salaam tunapatikana Kinyerezi. Kwa hiyo hivi karibuni tutaweza kuwatangazia sasa product mpya ni nini. Kwa hiyo mipango mikubwa kwa sasa inayoenda kuifanyia kazi ni uuzaji wa dawa za asili ambazo zina uwezo mkubwa wa kutibu matatizo mbalimbali ya wanadamu. Mbali na kuuza hizi dawa za kutibu maradhi mbalimbali kwa binadamu, tunatarajia na sisi kuwa na insurance yetu, kwani kufungua kampuni ya ukataji wa bima sisi wenyewe. Lakini pia tunatarajia kufanya uwekezaji mkubwa sana. Hili jambo kidogo ndo mara ya kwanza talisema leo, lakini tupo katika mipango ya kuanzisha kituo kikubwa cha redio. Kituo kikubwa cha redio hivi karibuni pia tutawaambia. Lakini kingine pia tuna foundation ya Dr. Salim Mipawa Foundation. Tumekuwa tukishatoa misaada mingi, lakini hatujaiweka wazi zaidi. Lakini hivi karibuni tutaanza kuwaambia sasa hii foundation itahusika na watu gani zaidi. Hii foundation inajiendesha kutokana na faida tunazozipata kwenye uuzaji wa pikipiki, kukopesha, lakini pia kwenye mauzo yanayotokana kabisa na kampuni yangu mama Dr. Salim Mipawa Traders Company Limited. Ile faida tunayopata ndio tutaanza kutoa misaada kwenye foundation ya Dr. Salim Mipawa Foundation. Hii foundation kwa kweli haitajihusisha na michango ya aina yoyote. Yaani hatutapata michango kutoka nje. Kama unahitaji kutuchangia, maana yake utachagua product ambayo tunazusha nayo, basi nenda kanunue moja kwa moja utakuwa umeshatuchangia. Lakini pia tuna kiwanda cha kuchakachua mafuta ya alizeti. Yaani tukukamua mafuta ya alizeti pamoja na kuyasafisha. Hivi karibuni tunauza hayo mafuta pia. Kwa hiyo tuna mipango mingi sana, lakini mpango mkubwa ambao tunaenda kufanyia kazi kwa kiwango kikubwa sasa ni kuuza dawa zinazotibu matatizo mbalimbali kwa wanadamu. Lakini baada ya hapa sasa tutamove sehemu nyingine ambayo tayari tumeshaanza. Lakini pia tuna Mipawa Real Estate. Tunauza viwanja na tunakopesha viwanja pia. Kwa hiyo ni harakati nyingi sana tunaenda nazo. Tulitaka kwanza kusimamisha jambo moja alafu tutaingia kwenye jambo lingine. Kwa hiyo ndio maana hata hapa ukifika ofisini kwangu vitu vyote ukiviangalia kwa macho vinahusiana na kukopesha pikipiki na kuuza pikipiki. Haujaona kopo la mafuta, haujaona kopo la dawa, haujaona, sio kama hatuna, vipo, lakini hatujaanza kutumia nguvu kubwa sana kuvitangaza kwa sababu tutaka kwanza tumalize hii zoezi la pikipiki, la ukopeshaji, la utoaji mikataba, lakini pia la uuzaji na uwekezaji. Kisha hilo jambo nadhani kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 tutaliweka pembeni kidogo jambo la kuuza pikipiki, kukopesha pikipiki na kuinvest kutoka kwa ajili ya biashara ya pikipiki. Tutavuka na haya mambo mengine. Jambo tutakalofuatia ni uuzaji wa dawa za asili. Ukienda kwenye vyumba vinavyofuata huko mbele utaona kuna stock ya kutosha, kuna dawa za kutosha ambazo zina uwezo mkubwa sana kutibu matatizo ya wanadamu. Kwa hiyo kuweni tayari kwa kuwaletea mambo mengine mapya kutoka kwenye Dr. Salim Mipawa Traders Company. Ili uweze kufanya biashara yoyote ni lazima utatakiwa upate process zote za kisheria na za kiserikali.
Kwa maana kuwa na TIN namba, kuwa na leseni ya biashara, lakini huwezi kufanikisha hivi vyote kama ushirikiano wewe mwenyewe huna au serikali yenyewe haina ushirikiano na wewe. Tumekuwa tukishirikiana na serikali kuu kwa muda mrefu sana, kuanzia siku ya kwanza kupata leseni ya kufanya biashara kupitia serikali za mtaa, lakini kikubwa zaidi ni serikali za mtaa zenyewe kutambua kuna Dr. Salim Mkwawa yuko pale. Wakati mwingine kuna watu wanaenda serikali za mtaa kutafuta barua za kwenda kuomba mikopo kwenye mabenki kwa ajili ya kupata mikopo ya pikipiki, lakini wana uwezo wa kusemea kwa wale ambao wahitaji zaidi. Na kwenda kwa Dr. Salim Mkwawa na kukopesha hizo pikipiki na bajaji na nini. Kwa hiyo mtu kukusemea hicho kitu kwanza amekuamini, lakini pia ametamani kukusupport. Kwa hiyo tumekuwa tukipata support kutoka katika ngazi za chini kabisa, kuanzia serikali za mtaa, kuanzia kwa watendaji. Kwa hiyo ni wakati mwingine unapokuwa unatatazika kidogo, unahitaji msaada wa kisheria na utaratibu wa kibiashara, unaweza kwenda pale TRA wakakushauri vizuri, na wakati mwingine wakakuelekeza biashara zinafanywaje. Sisi ambao tunatamani kuagiza kufanya input kutoka nje, sasa wanakuelekeza ni namna gani unafanya. Wakati mwingine tumetoka sasa hivi muda si mrefu wametoka kunipigia simu wao wenyewe, wananiambia labda nitumie kitu fulani kufanya proof ya kitu fulani. Kwa hiyo ni ushirikiano mkubwa sana ambao tunaupata kutoka kwa serikali, na pia tunapenda kushukuru sana. Lakini kwa kuthamini mchango tunaotoa, waliweza kushirikiana na mimi au kushirikiana na wao kwenye mbio za Mwenge. Na tumeshiriki katika mbio za Mwenge kama ofisi ya Dr. Salim Mkwawa, tulikuwepo katika maadhimisho ya Mwenge ambao ulifika katika kata yetu ya Kinyerezi. Lakini hatujaishia hapo, tukapata mwaliko mwingine tena katika maonyesho ya Sabasaba. Waliona kwa uwezo wetu na nia ya kufanya ofisi yetu kufika mbali, wakatushauri wao kama serikali kupitia maonyesho ya Sabasaba, platform kubwa ya wewe kujitangaza. Na mimi kiukweli nilikuwa sioni mantiki yake, lakini kwa ushauri wao nikaona kuna namna ya kufanya. Kwa hiyo tukaenda kwenye maonyesho ya Sabasaba na impact ikawa kubwa. Leo kwenye maonyesho ya Sabasaba tumeacha alama kubwa sana. Tumeacha alama kubwa sana. Mmoja wa wateja wetu wengine wakija hapa sema tuliona kwenye maonyesho ya Sabasaba, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kununua kwa wakati ule. Lakini kuna watu walituona kwenye maonyesho ya Sabasaba, lakini walikuwa hawajachukua kipeperushi, hawajachukua namba za simu. Sasa wanarudi pale pale ambapo tulipokuwa sisi kwenye TanTrade, kwa sababu tayari kuna taarifa zetu na ni watu ambao tunashirikiana nao kwa ukaribu, wana uwezo wa kuwapa namba zetu na wakafika ofisini kwetu na wakawaeleza ofisi zetu ziko wapi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna moja ama nyingine, serikali imekuwa ina mchango mkubwa sana hasa katika hizi harakati zetu. Lakini pia kwenye kutambua haya maonyesho ya Sabasaba, mara tu baada ya kumaliza kupata mwaliko wa maonyesho ya nane, japo ilikuwa mbali kidogo, lakini kwa kuheshimu na kuangalia fursa ambazo tumejaribu kuzitafuta kwa muda mrefu, kwenda kwenye maonyesho ya nane. Lakini katika maonyesho ya nane hii imekuwa kubwa zaidi, umetupatia na cheti cha utambulisho na shukrani. Yaani ukiona mpaka serikali na kushukuru kwa kushirikiana nao, maana yake wanatambua mchango wako ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo tumeshirikiana nao serikali kwa namna moja ama nyingine kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia hatusemi kwamba ni mwisho, tutaendelea. Tunatamani siku moja tupate zile tenda ambazo za mikopo ya halmashauri ya bajaji, ya pikipiki, tunatamani kufikia huko, lakini tunaamini tutafikia huko. Kwa hivyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kuanzia siku ya kwanza. Tunatamani kufungua ofisi hapa. Tulianzia ngazi za chini za serikali za mtaa, tukavuka tukaingia kata, tukavuka tukaenda mbele zaidi, na mpaka leo tuko hapa. Kama laiti ingekuwa tumekatishwa tamaa na serikali za mtaa kuzungusha kwa kutokuonyesha ushirikiano, labda penginepo nisingefungua ofisi hii, kwa sababu nisingepata leseni ya kufungua biashara hii. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na alikuwepo siku ya maonyesho ya Nane Nane kutambua. Hakuweza kutaja wote ambao tulikuwa katika yale maonyesho ya Nane Nane, lakini naamini atakapokiona kile cheti manake anajua nilikuwepo katika yale maonyesho na yeye alikuwepo, alituhutubia, alisema vitu vingi sana ikiwemo na ufunguzi wa ile hospitali ambapo iko pale Mbeya mjini. Kwa hiyo nasema asante sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Changamoto kubwa tunazokutana nazo ni unampatia dereva pikipiki kwa mkopo, pesa kwa mkataba, kwa sababu ulimuonesha ukarimu mkubwa mwanzo, yeye anaondoka kwa taswira ambayo wale hata usipowalipa wale hawana shida. Hiyo ni Changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana inapelekea mpaka wakati mwingine unakuwa mkali kupitiliza, unajisikia vibaya. Kama ni mtu mzima unajielewa, manake kuna malengo na kile ulichokikopa. Kwa kama ni pikipiki, basi kamilisha yale marejesho ili pikipiki ya kwako na uondokane na utumwa wa kupiga simu kila siku kudaiwa marejesho. Lakini kuna baadhi tu wachache ambao hawajaweka dhamira, pengine walikuwa wanajaribu au pengine walikuwa yaani dhamira yao sio ya dhati, kwa hiyo wanakusumbua kwenye marejesho. Lakini changamoto kama hizi, biashara yoyote haikosi changamoto. Nakuwa ni mwongo nikwambia biashara ni safi tu, unaanzisha, unapata faida, unaenda, una grow, una grow, lakini hapana. Kuna wakati changamoto zingine zinataka kurudisha kabisa mwanzo, lakini unatakiwa upambane nazo, ubaki pale katikati. Kwa maana ukiivuka hiyo changamoto ya kwanza ndio ngazi ya na wewe kuwa mkubwa. Kwa hiyo ukikutana na changamoto yoyote ni lazima uiface, upambane nayo iishe, lakini ukipambana nayo unajua nataka kukukuza, ni somo ambalo linakuvusha sehemu fulani. Kwa hiyo tunakutana na changamoto kama hizo za marejesho, changamoto za watu ambao tunawasimamia pikipiki zao. Ikitokea imeibiwa pikipiki, licha ya kuifunga GPS, kulipia bima kubwa, bima wanachelewesha kulipa, wakati huo mteja anataka marejesho yako yaendelee, kwa hiyo unajikuta hivyo. Biashara yoyote hamna inajitosheleza, na changamoto kubwa ni mitaji. Kwa unapotaka kukua biashara afu unaiona kwamba kuna pesa ambayo unatakiwa uwe nayo pengine ya kukopa na nini, ni changamoto za kawaida. Kwa hivyo changamoto kubwa hasa ambazo kwenye biashara zinatukuta ni hizo marejesho kuchelewa, ambapo unapelekea unakuwa unakosa lugha nzuri ya kuwaambia hata wateja wako ambao unasimamia bajaji zao, pikipiki zao. Lakini tunajaribu kwa kadri ya uwezo wetu kupambana nazo, wakati mwingine tunazivuka salama, lakini tunachokitaka kuhakikisha ni kwamba mteja wetu aliyeacha pikipiki yake atakapofika mwezi wa mwisho wa mkataba wake, maana yake pesa zote anatakiwa ameshalipwa. Haijalishi dereva hajatulipa au ametulipa. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa nguvu zote. Kwa hivyo changamoto ni kama hizo, lakini ni watoe tu wasiwasi vijana ambao wanatamani kufanya biashara na wanaogopa changamoto. Changamoto hazipo ili kutufelisha, zipo ili kusudi kutuinua pale tulipo, tuyajue mengi zaidi. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwashawishi na kuwashauri vijana wenzangu kufikiria bado kufanya biashara na sio kuajiriwa wala kufanya biashara ya mtu mwingine, ni ya kwako kwanza, lakini usiogope changamoto na utafanikiwa. Napenda kuwakaribisha watu wote ambao wanahitaji kukopa, lakini tu lazima ufuate utaratibu wa ofisi. Ukitaka kukopa pikipiki kwetu lazima uwe na utambulisho kutoka kwenye serikali za mtaa unapoishi, uwe na wadhamini wako wawili, lakini kama ni dereva basi uwe na leseni ya udereva. Leseni ya udereva tunazingatia kwa wale ambao wanaipata mkataba moja kwa moja, yaani pikipiki unachukua unaenda kuendesha wewe mwenyewe, ni lazima uwe na leseni ya udereva. Lakini pia kama hauna leseni ya udereva na unahitaji kuwa nayo, kuna njia tofauti tutakazokushauri, ikiwemo kwenda kwenye vyuo kujifunza udereva, au kama usha kujifunza udereva umebaki hatua ya kupata cheti, tutakuelekeza namna gani ya kupata cheti. Lakini kwenye upande wa mikopo hatuzingatii sana leseni, kwa sababu tunaamini unakopa ukampatie dereva yule. Kwa hiyo tutakushauri tu dereva utakaenda kumpa uhakikishe kwamba ana uwezo wa kuendesha chombo na ana leseni ya kuendesha chombo, ili kusudi baadaye isilete hitilafu pale chombo kinapokuja kinahitaji sasa ufafanuzi wa kisheria, hizo imepata ajali au imeibiwa. Kwa hiyo tutahitaji kujiridhisha huyo dereva alikuwa anaendesha ni alikuwa na leseni. Kwa hivyo mbali na hapo, kuna masharti makubwa. Masharti makubwa hakuna, kwa maana kwamba ukikosa hata wadhamini wawili ambao wanaweza kudhamini wewe, kwa siku zote wamekuwa waoga sana kwenye kudhaminiana kwenye masuala ya mikopo. Unaweza ukafunga tu GPS kwa shilingi 310,000 na ukalipiwa bima kubwa ikawa ni dhamana yako, kwa maana kwamba ya bima kubwa na GPS ikakulinda kabisa wewe, ukawa na barua tu ya utambulisho kutoka serikali za mtaa na ukawa na 310,000 kwa ajili ya kulipia bima kubwa pamoja na GPS. Ofisi yetu inapatikana Kinyerezi shule ya msingi Dar es Salaam. Unaweza kutupigia kwa simu namba 0672 76 76 75, yani 0672 76 76 75. Ama unaweza kufika moja kwa moja ofisini kwetu Kinyerezi shule ya msingi. Ukiwa unatokea njia kutoka Segerea unashuka kituo kinachoitwa shule ya msingi, na ukiwa unatoka njia ya Mbezi unashuka kituo hicho cha shule ya msingi. Mkono wako wa kushoto kama unatoka Segerea utaona kuna bango letu, utakuwa umeshafika kabisa hapo. Tunafanya kazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Karibuni sana, tunapatikana Kinyerezi, Dar es Salaam. Instagram @drsalim_vipao na Facebook ni hivyo hivyo Dr. Salim underscore Mipawa.
Kwa jina naitwa Lucas Gabriel kama mwenyekiti msaidizi. Salimu Mipawa ndio mwenyekiti kiongozi. Asema kweli jamaa ametoka mbali, tulikuwa wote tunapambana, tulikuwa bodaboda, lakini biashara za hapa na pale. Alianza na biashara ya dagaa, akatoka pale mafuta, alipambana, lakini tunamshukuru Mungu tupo pamoja na yeye mpaka sasa hivi, tupo pamoja kwa sababu ameonyesha ushirikiano, hajatuacha, msaada mkubwa atusaidia kama mabodaboda wenzie. Kama mimi hapa mwenyewe nilishapata ajali, alichangia hela, unaona, alinipa pesa. Vile vile kuna mwanachama mwingine alipata ajali, alimpa pesa, lakini ndio vile vile ushirikiano, anatoa frekta, tupo pamoja na yeye, unaona, tunaendelea vizuri. Rahisi kupata mikopo yeye kwake, ukitoa asilimia labda kadhaa, yani asilimia labda 50, unaona, lakini mikopo yake yeye kama kwa pikipiki hafanyi kama wale mabosi wengine wanavyofanya, labda miezi 12, miezi 13. Yeye ukitoa milioni, yeye anafanya tu bwana, anatoa pikipiki, lakini yeye faida yake kama sijajua faida yake ni kiasi gani, lakini anakuwa anatoa milioni 3 kwa yeye. Sasa sijajua, ila kwa watu ni wengi tu waliowasaidia mpaka hapa kuna wanachama hapa wana pikipiki kupitia huyo Mipawa amewasaidia, anatoa tu hela kidogo, au mwingine bwana, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu na yeye hataki vijana wapate shida. Wapo wengi waliowadhamini, wengine hawapo hapa. Wanachama tupo kama 35, lakini kuna baadhi wengine ndio wametoka toka. Jamaa anaendelea vizuri. Kwa sababu gani? Kuna sehemu unaenda anatembelea watoto wa yatima, anatoa msaada watu sehemu mbalimbali, msikitini, unaona ni shughuli za kijamii. Kuna msiba ulitokea tu hapa sehemu, lakini alihusika sana kwa asilimia kubwa, unaona ni sehemu za kijamii. Lakini katika biashara zake amefungua matawi, amejitangaza, unaona. Tuseme yuko vizuri jamaa, yuko vizuri, tuko pamoja na yeye, hajatuacha. Na jamii, anapenda sana jamii. Kwanza akija hapa ajionyeshe yeye, kwa sababu ile nishanyanyuka, yani nishatoka sehemu fulani kuingia sehemu fulani, yeye hana hiyo. Akija hapa mnafurahi, mna enjoy, unaona, yani wote mnarudi kwenye level ile kama wote mabodaboda, sio ile mtu mwingine akishanyanyuka kidogo anakuwa na kampani mabodyguard, lakini yeye yuko simple. Okay, hata mimi ushauri wangu mimi nasema vijana wengi, kila mtu anajua katika maisha anavyoishi ana target. Hakuna mtu yote anayeishi bila target ya mafanikio. Ana mipango, anajua kabisa mipango yangu ikishakaa level anatoka. Na nimeona vizuri zaidi, ili ufanikiwe utakuwa uwe na watu kama wale kina Mr. Mipawa, utamuuliza bwana, wewe hapo umetoka tokaje? Unatafuta hata mawazo, mbinu.
Kwa majina naitwa David Jonas, ni mwanakijiwe wa hapa Kazi Group. Nimejuana na Dr. Salim Mipawa kupitia bodaboda. Ni mwanachama ambaye anapambana sana kiukweli, amepambana sana mpaka amefikia hapa alipo. Mimi kiujumla nimenufaika naye kupitia yeye. Umeona? Nilichukua mkopo wa pikipiki nikatanguliza kama milioni 1.5. Umeona, ikabaki 1,500,000. Yaani aliniuzia pikipiki 2,550,000. Yaani kwa bei ambayo ipo chipu kiko tofauti na mabusi ambayo nilikuwa tunachukua mwanzo. Mimi pikipiki yangu ya mwanzo nilichukua mkataba ni 3,650,000, hiyo ya kwanza kipindi naanza. Lakini kupitia yeye nimenufaika sana.
Na mpaka sasa umechukua pikipiki ngapi kutoka kwa Dr. Mipawa?
Mpaka sasa nimechukua pikipiki moja ambayo ndo ile pale.
Nadhani ni kwa nini Dr. Mipawa wameamua kuwapa mikopo rahisi au kutumia njia rahisi kuwaamini nyinyi bodaboda tofauti na watu wengine?
Yaani I mean kwamba yeye anajua changamoto za bodaboda kwa sababu alishakuwa bodaboda hapo kitambo, alishakuwa bodaboda na amejua changamoto za utafutaji ziko vipi. Umeona bwana, anajua bodaboda changamoto zetu ziko vipi, tunapambana vipi, anaelewa. Sababu wale mabosi wa mwanzo walikuwa wanatugea pikipiki, wao walikuwa wananunua tu, wanakuja wanatugea, sababu walikuwa wanataka faida kubwa ambao ili nao wanufaike kupitia ila. Kwa Dr. Salim Power ni mtu ambaye yuko fair sana, kwa sababu naye ametokea kwa kufanya bodaboda, ndio maana anajua changamoto ziko vipi. Yeye atakuita yupo tofauti.
Au yuko tofauti na watu wengine?
Kwanza kabisa atakuita ofisini, atakuuliza umekutana na changamoto gani mpaka hauleti hesabu yake. Umeona bwana, atakuita, utamuelezea bwana, mimi nimekutana na changamoto moja mbili tatu. Umeona? Kwa hiyo atakuweka sawa na atakupa mrejesho wake uko vipi. Bana, mwisho wa mkataba hii pesa inabidi uijazie. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo, ni iko fair sana kwa swala hilo.
Nini unamshauri sasa kutokana na hiki ambacho anakifanya?
Nashauri kwa vile kijana mwenzangu na najua alipotoka, apambane na ili atupiganie vijana ili tufikie hata nusu yake yeye alipo.